wesetstandards.
Jamani, habarini za mchana. Kama alivyotangulia kuongea mkurugenzi, tunakwenda kwenye sasa hivi nchi imefunguka, tunaelekea kwenye uchumi wa kati. Tulikuwa kwenye uchumi wa kati tukashuka, lakini sasa hivi tunarudi tena kwenye uchumi wa kati. Tunaposema tunarudi kwenye uchumi wa kati, maana yake nchi inakwenda kufunguka, wazawa na wa nje wote wanakuwa tunafanya interaction. Kunapokuwa na interaction, ndio sehemu pekee ya sisi kujitambulisha. Kujitambulisha, taifa lote nitambulisha kwa vitu vitatu. Unajitambulisha kwa lugha, unajitambulisha kwa mavazi, lakini unajitambulisha kwa namna ya uasili wa chakula chako. Hapa ndio sehemu pekee unaweza ukapata asili ya chakula cha Watanzania. Umemsikia mkurugenzi akiongea, unaweza ukapata mnavu, nafikiri ni samaki eh?
Kibambara pia samaki.
Kibambara. Kwa hiyo kuna vyakula vya asili ambao kwa namna moja au nyingine ndio vinakwenda kupatikana hapa. Kwa sisi watu ambao tunajua asili, ndio sehemu pekee ambao unaweza ukaongeza mvuto au ukaongeza connection ya mawasiliano ya watu kutokana na namna ya chakula chako wanachokula. Kwa hiyo hapa vitapatikana vyakula vya asili, lakini vitapatikana vyakula vya kawaida ambao tumevizoea sisi katika maisha yetu ya kila siku.
Na hii ni fursa kwa wanamuziki, na tunasema wanamuziki wa Bongo Flava pamoja na wabendi, kwa sababu hapa tunataka tuchanganye ladha za kila aina. Wiki hii tukimleta Christian Bella, wiki inayofuata tunamleta mwanamuziki wa Bongo Flava. Wako wanamuziki wako wengi wa kila aina, wanamuziki wa kike na wa kiume. So endelea kufuatilia kwenye peji zetu za Instagram na YouTube, utaona namna ambavyo tunakupa ujumbe kukuonesha kwamba wiki hii kutakuwa na nani, wiki hii kutakuwa na nani. Lakini pili, tunatoa fursa kwa waandishi wa habari kama alivyosema Mwijaku kwamba leo mtajaribu chakula cha hapa, lakini na nyinyi pia mtakuja kutoa maoni yenu kwamba jamani, hichi tulichokula naona hichi kiko sawa, hichi kina matatizo, ili tunapoanza tunaondoka kwa pamoja kama familia. Sisi tunaamini kama nyinyi ni familia yetu, tumekuwa tunawasumbua sana, tunawaita mara kwa mara na msichoke.